Mang'onyi, Sambaru, Mng'aru, Matare, Mahambe, hiyo huko unaita maeneo ya Choda, umeme unapatikana Mheshimiwa Rais. Hii yote ni kwa sababu umetoa maelekezo, na nashukuru sana Mheshimiwa Waziri alikuja hapa ametuahidi vijiji vyote vya kutoka kwenye tarafa ya Mungaa vyote vitapata umeme katika mwaka huu. Mheshimiwa Rais, nitaka niseme tu kwamba hayo ndio mambo ambayo umetufanyia sisi wana Singida Mashariki, tunakushukuru sana. Lakini kama haitoshi, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Unakumbuka kabisa tulikuandikia kukuomba tujengee kituo cha afya hapa Ikungi ili kiwe imara kwa ajili ya afya za mama zetu na vijana wetu. Mheshimiwa Rais, wewe ukasema kituo cha afya kidogo, umetupa hospitali ya wilaya, imeanza kujengwa hapo tayari. Tayari iko kwenye lenta, majengo 8 yanajengwa kwa kasi kubwa. Hivi tunavyoongea mpaka mwezi wa kwanza huenda tukaanza hapa pa kuona hospitali ya wilaya. Jamani, nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Kwenye upande wa afya umeendelea kutuletea fedha za dawa, lakini bado unaimarisha vituo vya afya. Naomba nikuombe Mheshimiwa Rais, kwenye eneo hili la afya tuongezee vituo vya afya viwili. Najua wewe ni baba mwenye huruma sana. Kuna mama zangu wanatembea kutoka pale Mang'onyi, kuna mama zangu wanatembea kutoka pale Mtuntu, lakini zaidi ya hapo kule Misuha bondeni kabisa kule karibu na Wasandawe wanapata shida ya afya kwenda mbali. Niombe vituo viwili vya kipaumbele, kituo cha Ntuntu pamoja na Misuha. Ukituwekea hapo baba, hatuna mashaka na wewe. Tupige makofi mengi kwa sherehe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Baba, pamoja na hayo upande wa afya nielekee kwenye miundombinu. Tumefanya kazi kubwa, lakini kwa zaidi ya hapo ni kushukuru katika barabara ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na wana Singida Mashariki ni barabara ya njia panda kwa Mtoro kwenda mpaka kule Handeni. Nikiwa mjumbe wa kamati ya miundombinu juzi, tulipigana mle ndani tukafanikiwa, tumeingiza ile mpango na wewe umekubali ile barabara ijengwe kilomita 462. Nimeona kwenye ilani umesema kilomita 50 itaanza mwaka huu. Naomba baba, milioni hiyo kilomita 462 zote zijengwe ili wana Singida Mashariki waweze kutembea vizuri kabisa. CCM oye! Magufuli oye! Tumpigie makofi kwa sababu mheshimiwa ameitika, amekubali. Lakini kama haitoshi, kuna barabara za ndani, na naomba TARURA waongezee fedha ili wajenge madaraja maeneo ya Kikio, maeneo ya haya ya Mang'onyi na maeneo mengine ambayo yana machangamoto, ili waweze kwenda kupeleka bidhaa zao maeneo mbalimbali. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, niombe tena kitu kidogo kabisa. Mheshimiwa Rais, sisi wana Singida Mashariki najua unaendelea kutusaidia, lakini niombe sana eneo la maji na afya uendelee kutuangalia kwa jicho la upendo. Lakini naomba nikwambie, kura zote za Singida Mashariki wewe ndio mgombea pekee utapata kura nyingi kabisa. Nenda kifua mbele uhakikishe kwamba sisi tutaweza kukuletea kura za kutosha ili miaka mitano mingine tuone maajabu ambayo umeyafanya katika miaka mitano. Baada ya maneno haya, najua una safari ya kuendelea. Naomba nikuhakikishie Singida Mashariki tuko imara, tuko na wewe, tuko na Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi tunakushukuru kwa kutujengea chuo cha VETA. Chuo cha VETA kwa ajili ya vijana wetu kimeanza kujengwa, umetupa bilioni 2. Tunaomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Baada ya maneno haya baba, asante sana na kutakia afya njema, kila la heri. Mungu akubariki.
Haya, asante sana Elibariki Kingu. Tutumie dakika chache chache na wewe eleza ulioyafanya. Kijana mzuri, mchapakazi, Mungu awajalie sana. Hapa mna miamba kweli, ndugu zangu. Diwani wa hapa anayeomba hapa yuko wapi?
CCM oye! Kama unampenda Rais JPM, sisi tunamwita chuma, punga mkono, mikono, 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 mikono. CCM oye! Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza kabisa kwa unyenyekevu mkubwa kijana wako, ninakushukuru sana baba yangu kwa imani kubwa ulionipa ya kuniruhusu niendelee kutetea kiti changu kwa miaka 5. Mungu akubariki sana mzee wangu. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie kitu kimoja. Mwaka 2015 wakati unaomba kura hapa, uliniita kwenye benchi ukaniuliza, Singida Magharibi nitapata kura za asilimia ngapi? Nikakwambia baba, tulia, huku tutakupa kura kuanzia asilimia 80. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, kwa kazi ulizowafanyia wananchi wa Singida Magharibi, kwanza hapa tunapozungumza kuna kata jirani ya Ihanja.
Umetujengea kituo cha afya Sepuka, umejenga kituo cha afya, umetuchimbia visima vya maji Mpetu, hapo Minyure, Mtunduru, Irisia na sehemu zaidi ya visima 18 umetuchimbia vya maji Mheshimiwa Rais. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, mwaka huu mimi sitaki kuzungumza maneno mengi. Mwaka huu Singida Magharibi, Mheshimiwa Rais, kaa utulie. Sisi wana Singida Magharibi na baadhi yao wamekuja wako hapa, tunakuhakikishia tunakwenda kukupa ushindi wa asilimia. Mimi naomba Rais urekodi, isipotimia uje uniite uniulize. Tunakwenda kutoa ushindi kwako Rais na kwa madiwani wetu zaidi ya asilimia kuanzia 95. Hapo vipi? Hapo vipi? Hure nambari hure taitaine. Asanteni sana Mheshimiwa Rais. Ninaomba sasa kwa upande wa jimbo la Singida Magharibi, baba umefanya mengi, ila nikuombe barabara yetu inayotoka Singida mjini, Mtunduru, Igombwe kwenda mpaka Iyumbu ambapo tunakutana na Tabora. Baba, ninakuomba barabara hii, na halmashauri yetu ya wilaya ya Ikungi, asilimia kubwa ya mapato yanatoka kwenye jimbo la Singida Magharibi, na watu wetu wa huku ndio wazalishaji wakubwa wanaolipa ushuru vizuri. Nikuombe baba, tunaomba barabara yetu hii imarishwe kama itakupendeza, kwa sababu ndio tunaungana na Tabora. Wewe ikikupendeza baba, ninajua unaweza ukatamka hata kalami kanaweza kakatandikwa baba yangu. Lakini pia barabara yetu inayotoka hapa Ikungi inaunganisha kwenda kijiji chetu cha Matongo, inakwenda Mpetu mpaka Igelansoni. Ni barabara baba, tunaomba pia TARURA waongezwe fedha tuweze kutengenezewa hii barabara. Lakini pia baba, barabara inayotoka Sepuka nilipozaliwa mtoto wako, inayokwenda kata ya Mwaru kwenda kutokeza Magungumka huko mpaka unakwenda kutokeza Iyumbu, hii barabara ni ya TANROADS. Wamekuwa wakikwama muda mrefu kunyanyua tuta kwa sababu moram inapatikana mbali. Tuongeze fedha baba yangu, meneja wetu wa TANROADS wa mkoa ni mchapakazi, ili barabara hii baba iweze kutengenezwa. Jambo la mwisho, miundombinu ya maji. Umetujengea maji miundombinu, sasa tunaomba baba fedha zipatikane ili kusudi tuweze kuanza kusambaza miundombinu katika tasnia nzima ya maji kama nilivyosema. La mwisho, nitakuwa mchoyo wa fadhila Mheshimiwa Rais kama sitakushukuru kwa dhati ya moyo wangu. Wilaya yetu ya Ikungi umetupatia vijana wachapakazi Mheshimiwa Rais. Nitoe kwa dhati ya moyo wangu pongezi zangu za dhati kwa mkuu wetu wa wilaya, kijana huyu mzalendo Edward Mpogolo. Baba, nataka nikwambie mimi nilikuwa DC, huenda tunatofautiana karama na uwezo. Umetupa mtu Mheshimiwa Rais. Baba, umetupa mtu Mheshimiwa Mpogolo halali, usiku na mchana, vijiji vyangu vya jimbo vyote amekwenda na kulala kule kule. Ndio maana nakwambia kura unazichukua. Lakini pia umetupa mkurugenzi mnyenyekevu, kijazi, kaka yetu kijana huyu baba mchapakazi. Lakini pia vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunafanya kazi kwa ushirikiano. Rais, nikutakie kila laheri. Utapita Puma hapo kwenye jimbo langu, ni jirani, utakuta tumechakaza mabango yako mazito yameenda hewani na jimbo zima. Rais Magufuli, nakwambia imani ulionipa mimi mwanao, nitafanya kazi usiku na mchana, kura zako zitatosha rais wangu. Nikutakie kila laheri, asanteni sana Watanzania, tutazidi kukuombea. Mimi binafsi na familia yangu tutakesha usiku na mchana kukuombea. CCM oye! Rina hanyage gosiana wangu, rina hanyage gosiana ninone ena makofi kwangu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante sana ndugu Elibariki Kingu. Singida Mashariki oye! Singida Magharibi oye! Mgombea wetu wa udiwani hapa ndugu Abel Joseph oye! Na wagombea wetu ubunge oye! Ndugu zangu wa Ikungi, habarichi, habarichi. Nataka niseme kwa dhati kutoka moyoni, nimefurahi sana kwa umati mkubwa wa watu waliojitokeza leo. Mumenipa heshima kubwa, na kweli ninabaki na deni kubwa la kuwafanyia kazi.
Ndugu zangu wana Ikungi na ndugu zangu wa majimbo haya yote mawili, jimbo la Mashariki na jimbo la Magharibi, hawa ambao wamemaliza kujitambulisha hapa. Ndugu Itaturu amekuwa mbunge kwa miezi tu, hamjaona utamu wake. Ndugu Kingu amekuwa mbunge kwa miaka 5 tu, bado ana mambo mengi ya kufanya. Hawa ni vijana, na bahati nzuri tumepitisha hapa Ikungi kijana anaitwa Abeli Joseph kuwa mgombea wa udiwani, na mimi ndiye nayegombea urais. Ndugu zangu wa Ikungi, ninyi mnafahamu historia, na nisingependa kuwakumbusha historia ya Ikungi na ya mkoa huu wa Singida. Mimi ninaifahamu. Ninafahamu hata hapa hapakuwa na lami miaka ya nyuma. Ilikuwa ni shida mtu kutoka Dodoma kwenda Singida. Ilikuwa ni mateso. Watu walikuwa wanalala njiani hata siku 3. Watu yalikuwa ni mateso hata kuunganisha kutoka Manyoni Itigi kwenda Tabora. Watu ilikuwa ni mateso hata kutoka Singida kwenda Babati kwenda Arusha. Yalikuwa mateso pia kutoka Singida kwenda mikoa ya Mwanza. Hiyo ni historia yetu. Na ndiyo maana historia ni muhimu ya kutukumbusha mahali tulikotoka na mahali tunakoenda. Wakati naomba urais miaka 5 iliyopita, hata hizi nguzo za umeme hazikuwepo. Vituo vya afya havikuwepo, hata hospitali. Hakuna mtu alitegemea tutajenga hospitali ya wilaya hapa. Zaidi ya milioni 1000 na kitu zinalala hapa Ikungi. Miradi ya maji Ikungi ilikuwa haionekani hata ule mmoja. Madawa hata kwenye hospitali ilikuwa ni shida. Hata mitandao ya simu, ukitaka mtu kuwasiliana na mshikaji wako huwezi hata ukampigia ukasema ni bipu. Nasema uongo ndugu zangu? Na ndiyo maana nazungumza haya ili angalau tukumbuke mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Historia ni kitu kizuri, na ndiyo maana tunapokuja kuwaomba kura kwa mara nyingine, tunajua ni yapi tuliyoyafanya, tunajua mahali tulikotoka na mahali tunakoelekea. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Ikungi, tukae na tutafakari. Eneo hili limechelewa maendeleo kwa siku nyingi, tulijichelewesha wenyewe. Nataka niwaeleze ndugu zangu, maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana mtaona mimi pamoja na wagombea ubunge na madiwani tunaomba kura kwa Watanzania wote. Uwe CCM ninakuomba kura, uwe Chadema ninakuomba kura, uwe ACT ninakuomba kura, uwe CUF nakuomba kura yako, kwa sababu tunaamini katika maendeleo na maendeleo hayana chama. Ukileta umeme, umeme utawawashia Watanzania wote. Hii hospitali tunaijenga kwa mabilioni mengi, watatibiwa watu wote. Huwezi ukafika pale ukaulizwa wewe ni chama gani ndipo tukutibu. Tulifuta ada za shule kwamba watoto wetu waliokuwa wanateseka wakienda shuleni wanafukuzwa kwa sababu hawana ada. Tukasema hapana, watasoma wote bure. Wanaosoma bure si CCM tu, hata Chadema wanasoma bure, CUF wanasoma bure, ACT wanasoma bure, hata wale ambao hawana vyama. Nasema uongo ndugu zangu wa Ikungi? Haya ndiyo malengo ya chama chetu na haya ndiyo malengo ya serikali ninayoiongoza, na ndiyo maana nimekuja hapa ndugu zangu kuwaomba tena kura ili yale tuliyoyaanzisha tuyapeleke mbele. Siku za nyuma, kila siku tulikuwa tunaambiwa Tanzania ni maskini. Nikawaambia Tanzania ni tajiri. Wako hawakuamini, Lakini nawathibitishia na leo kwamba Tanzania ni tajiri, na ndiyo maana tunatengeneza barabara za lami kila mahali. Ukishatengeneza barabara, watu watapita hapa, watawahi kwenda hospitali. Watu wana bidhaa zao watapakia hapa hapa. Wauza vitunguu watauzia hapa hapa. Wauza kuku watauzia hapa hapa, kwa sababu magari yatapita. Pasingekuwa na barabara, magari yasingepita hapa. Ukiwa na asali zako pale Ikungi chini, utauzia hapa hapa. Ukiwa na kambuzi kako utachomea nyama, watakula hapa hapa wa malori. Nasema uongo ndugu zangu? Huo ndio utajiri tunaotaka kujenga miongoni mwa Watanzania wote. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu, tulifikirie hili. Tufikirie mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Miradi mikubwa ya kimataifa tumeizungumza. Hata kwenye barabara hii ya kwenda mpaka Sibiti tulitengeneza daraja. Barabara nimeshazungumza, hospitali tumeshazungumza, na nyingine tunaendelea. Kwa mfano, kuhusu swala la afya, tumejenga zahanati 4 ya Uliampiti, Kioire, Mang'onyi na Matare. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa shilingi milioni 832. Tumezitoa huko hela tukazileta hapa. Vituo vya afya ni viwili, vya Ihanja pamoja na Sepuka kwa shilingi milioni 900, na tumeanza kujenga hospitali yenu ya wilaya kwa gharama ya shilingi bilioni 1.5, milioni 1,500. Kwa vile viongozi wa serikali niliowaweka wako hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, mkurugenzi yupo, na waheshimiwa wabunge wapo na madiwani. Ninachotaka sasa, pamoja na kwamba naomba kura, mimi ndio tatizo langu, ninaomba kura halafu hapo hapo naagiza. Au hamtaki niagize jamani? Wangapi wanataka niagize? Nataka ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi miwili, mwezi utakaofuata hiyo hospitali iwe imekamilika na nije niifungue. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia hili ndani ya miezi miwili utakao kuja huo mwezi. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 9, wa 10, wa 11 hiyo hospitali nije niifungue, ili watu waanze kupewa operation na kupata madawa. Hiyo ndiyo serikali ninayoitaka. Lakini basi kama mtachagua mwingine atakuja kufungua mwingine, au akiamua kuibomoa iwe ba ninyi wenyewe. Lakini nimesema miezi miwili, mwezi utakaofuata shule hiyo hospitali iwe imekamilika, na fedha zote kama zipo zimebaki, sema serikali ni tajiri. Nataka kuanzia kesho, kama kuna makandarasi walikuwa wamesimama, waanze kufanya kazi. CCM oye! Na haya ndiyo maelekezo yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu, kuhusu elimu, tumejenga madarasa 114 katika wilaya hii. Tumejenga maabara pamoja na mabweni, nyumba za walimu kwa shilingi bilioni 3.3. Wasione vyaelea, vyaundwa na waundaji ni ninyi na serikali hii. Kama mnavyofahamu, tunatoa pia elimu bila malipo. Katika wilaya hii mmeshapokea bilioni 4.6. Watoto wanaenda shuleni, kazi ya sisi wazazi ni kununua uniform. Mtoto anaenda shuleni, anasoma, anarudi. Hata Ulaya hawafanyi hivi. Vya bure viliisha. Lakini sisi tunasema ili watoto wetu wapate elimu. Na bahati nzuri vijana wa hapa mna akili sana. Lazima wasome bure. Kwa Kwa hiyo tumetumia bilioni 4.6 katika kipindi cha miaka 5 kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tunataka katika miaka 5 mingine tutoe elimu bure hivyo hivyo. Na ndio maana tunawaomba mtupe tena, wasije akaja mwingine akageuza, badala ya kutoa elimu bure watoto wakaanza kudaiwa. Tutakuwa tumerudi nyuma. Kwa nini turudi nyuma ambako tulitoka? Tunataka watoto wetu wasome bure. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikisema watu zaeni. Hakuna kuzaa kwa mpango. Matiti ya kunyonyesha watoto tunayo, na maziwa tunayo, na wanaume wapo, wakina mama wapo, na shule wanasoma bure, serikali ipo. Ikungi oye! Ikungi oye! Na ndiyo maana tunasema katika miaka 5 ijayo tutatoa elimu pia bure. Na ndiyo maana tunaomba ndugu zangu mturudishe. Wangapi watanirudisha? Na hii ni kwa Watanzania wote wa vyama vyote. Sisi hatuna ubaguzi. Tumetekeleza miradi 34 ya maji kwenye wilaya hii yenye thamani ya bilioni 6.757. Wabunge wenu walinipata na hata Mheshimiwa Itaturu tulipompa tu akasema maji maji. Nikawa nasema kwa nini waliokuwepo hawakuwahi kuniomba hivi? Nikasema tutapeleka. Elibariki akaniomba maji. Ninajua hayajatosha vijiji vyote, lakini tumeanza vizuri. Tupeni tena tumalizie hata vijiji vingine kupata maji. Tulichimba visima hivyo virefu 10. Ameeleza hapa mbunge. Lakini tumefanya ukarabati wa barabara na madaraja. Barabara ya Ikungi, Londoni, Kilimatinde, Kinyamshindo, Kitirimo, Sepuka, Mlandara, Mgungura, na tumeanza pia kutekeleza mradi wa kupeleka umeme vijijini ambapo tayari vijiji 7 vimefikishiwa umeme. Ninawaeleza ndugu zangu, swala la barabara mniachie. Unapopata wabunge wa namna hii wanaokuomba tena mbele ya watu wengi hawa, utakuwa unamkosea Mungu ukisema hapana. Nasema mniachie, ila na ninyi muwachague. Nasema muwachague, msiniangushe. Nasema uongo ndugu zangu? Swala la umeme wala ni tatizo dogo. Tulipoingia madarakani, Tanzania nzima vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018. Tanzania nzima, na umeme uliokuwa unapatikana ulikuwa chini ya megawatts 1000. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumepeleka umeme katika vijiji 9,570. Tanzania nzima tuna vijiji 12,228. Ukijumlisha vile vijiji tulivyovikuta 2018, ukajumlisha na vijiji tulivyovipelekea 9,570, ukatoa kwenye vijiji vyote vya Tanzania 12,228, unabakiza vijiji 2,600. Sasa niwaulize ndugu zangu wa Ikungi, kama tumepeleka vijiji 9,570 tumepeleka umeme, tutashindwa vijiji 2,600? Ninachotaka kuambia, ndani ya miaka miwili mitatu Vijiji vilivyobaki vyote vya Tanzania vitakuwa na umeme pamoja na vijiji vyenu hapa mlivyovitaja ambavyo havijapata umeme. Nasema kwa dhati, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, sitaki niwadanganye. Siwezi nikawadanganya, jua linawaka na Mungu ananiona. Na mimi napenda niurithi ufalme wa mbingu siku nitakapotoka hapa duniani. Kwa hiyo ninachokisema kinatoka moyoni. Tutamaliza hilo swala la umeme, halitakuwa na tatizo. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu, ahadi ni nyingi na zingine zitatolewa na waheshimiwa wabunge, wagombea na madiwani. Tutazitekeleza. Na ndio maana tumekuja kuomba tena. Tumegusa tu katika miaka mitano. Hii ni miradi ya hapa tu, mabilioni ya fedha. Mtu atajiuliza zimetoka wapi? Hatujataja miradi mingine mikubwa ya ujenzi wa reli ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza huko. Imeshafika Makutopora, tumetangaza tena tenda ya kuanza Mwanza kuja Isaka na Isaka kuja Makutopora. Katika miaka inayokuja mtaona treni ya umeme inayokimbia kilomita 160 kwa saa. Kwa leo nikizungumza mtaona kama miujiza, lakini tunataka tuitengeneze Tanzania kama Ulaya. Na ndio maana nasikitika sana wakiacha kunichagua, nani atakuja kuyajenga haya? Wengine wanaweza wakaja wakabomoa hata hayo mataaluma. Tunajenga umeme, mradi mkubwa kule Nyerere unagharimu trilioni 6.5 za Watanzania. Tunataka ule mradi ukishakamilika hata bei ya umeme tuushushe. Ninajiuliza, wasiponichagua na wasipoichagua CCM, ni nani atakuja itekeleze hiyo? Na bahati nzuri mimi miradi yangu inapitishwa na wabunge wa CCM. Wabunge wa vyama vingine huwa wanatoka bungeni. Nani atapitisha hiyo bajeti? Na ndio maana nawaomba mniletee wabunge. Kwenye miradi ya halmashauri kuna fedha ambazo tunatoa kati ya bilioni 25 mpaka bilioni 35 kwa kila mwaka. Nani atasimamia hiyo miradi? Ni lazima asimamie mtu ambaye akifanya makosa nitamtumbua huko huko. Mkiniwekea mwingine sitamkemea. Ndio maana nataka hata madiwani muwalete hawa wakina Joseph. Ninawaambia ndugu zangu wa Ikungi, hatuchagui sura, tuchague maendeleo. Tunataka maeneo yetu yabadilike, na hasa hapa Ikungi. Ninajua mmoja wa wagombea nafikiri anatoka hapa. Mshaurieni tu kwamba mimi mnipe kura nyingi, nitamtafutia kikazi kidogo kidogo huko serikalini. Ni mtoto wetu, tunampenda, wala hatuna tatizo. Na mimi ndugu zangu sina tatizo na mtu yoyote, kwani kazi lazima uwe rais. Mwachie Rais Magufuli, wewe tutakupa kikazi utakachoweza kufanya fanya. Ikungi oye! Ikungi oye! Kwa sababu sisi wote ni wamoja. Na akija mwambieni kwamba Magufuli anasema atakupa kazi. Kwa nini unahangaikia hii kazi ambayo hutashinda? Ikungi oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Ikungi, ninawapenda. Chagueni wawakilishi watakaowasemea. Chagueni wanayojua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hebu leta kile kitabu cha ilani. Leta hapa naibu katibu. Yanayotekelezwa kwa miaka mitano yako humu. Kitabu hiki kina kurasa 303. Ni mengi. Na ndiyo maana nataka muniletee wabunge kama hawa ambao nitawabana kisawasawa kwa ajili ya kuchapa kazi kwa ajili ya wananchi. Kazi ni utumishi, sio ukubwa. Kazi ni ibada.
Na ndiyo maana ndugu zangu wa Ikungi, ninawaomba sana tushikamane katika kipindi hiki cha kampeni, twende mbele kama tulivyoshikamana wakati wa ugonjwa wa korona. Tulizuiwa kwamba hata watu wasiende hata shambani, kila saa umefunga pua na mdomo, unapumulia kwenye linguo. Tukasema hapana, hatuwezi tukaenda na maisha haya hata kama dunia nzima imejifunga. Tukasema tuna Mungu wetu wa mbinguni, tukimtanguliza mbele tutafaulu kwa kila kitu. Na ndiyo maana niliwaomba ndugu zangu wana Ikungi, wana Singida na Watanzania kwa ujumla, tumlilie Mungu. Uwe Muislamu, uwe Mkristu, uwe hata huna dini, tumtangulize Mungu mbele, atafanya maajabu. Tukafunga siku 3 na baadaye tukamshukuru Mungu kwa siku 3. Tulifanikiwa, ugonjwa wa korona ukapotea. Nasema uongo ndugu zangu? Hapa ndipo natoa wito duniani waamini kwamba yasiyowezekana kwa binadamu yanawezekana kwa Mungu. Na Mungu siku zote yuko pale kwa ajili ya kuwasikiliza wanaomlilia. Tanzania tulimlilia na ndiyo maana hakuna cha korona. Tunamshukuru sana Mungu, lakini nawashukuru sana wote Waislamu na Wakristo na wale ambao hawana dini waliosimama kumtanguliza Mungu kwa ajili ya kuondoa ugonjwa huu wa korona. Na katika hilo ndugu zangu, Tanzania tunapendwa na Mungu. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, tuijenge amani yetu. Anapopita mtu anawaambia mpaka kitaeleweka, tutapigana, tutafanya nini? Tumuogope sana, kwa sababu hakuna dini inayofundisha kupigana. Palipo na amani, leo hapo unaweza ukakaa na mtu yoyote. Chadema mko hapa, Kafu mpo, CCM mpo, na tunakaa sawa sawa. Unaweza ukampenda binti ni Chadema, wewe ni CCM, unakwenda unaoa tu. Nasema uongo? Kwani mapenzi yana Chadema na CCM hayatanoga? CCM oye!